Wangu ananiuma kweli kweli, sio kama nafurahia pale nampost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita. Mvi haziwezi kuwa vile, kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Ah, mbona unafurahi?
Ah, ah.
Bana, mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale. Yuko na kwenye press hapa na waandishi. Nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu. Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Eh,
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa.
eh,
Sasa kama mtoto nimejiongeza,
eh,
nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako hapo. Utaiangalia hapo.
eh.
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu saa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu.
Niambie mzee.
Niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Sababu yetu ya Yanga ni yeni nipo.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga? Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue kipato chake vipi. Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Ah, tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hata tuchukue ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa.
Eh.
Kwa nini msitengeneze kama mashindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje hili wazo?
Ah, hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi ikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Nasema yeye bora afe. Na anateseka. Ah. Mimi nimwambia mzee wangu, tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi sijui Simba, kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza.